Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa matangazo ya Tukutane TV. Matumani yangu kwamba wewe ni mzima wa afya popote pale ambapo unaendelea kufata matangazo yetu, japokuwa hali ya kimaisha na misukosuko mingine, lakini bado mpaka sasa tunavumilia hali ilivyo, haswa mashariki mwa nchi ya DRC ambako mpaka sasa ni upande ambao unakwenda kuwa na wasiwasi kulingana na ukosefu wa usalama kitambo zaidi sana. Na siku ya leo tupo huko, niko na mgeni mwalikwa wangu siku ya leo ambaye atakwenda kujitambulisha mbele yako. Mimi ni Dinamike Malembe wa TKTV, moja kwa moja tuko jimboni Kivu ya Kusini, ni tarafani Fizi mjini Baraka. Hivyo mwaliko wangu siku ya leo atakwenda kujitambulisha mwenyewe upate kumfahamu anaitwa nani, labda ni anatokea wapi, labda basi atakwenda kujitambulisha yeye mwenyewe. Ndugu jambo.
Jambo ndugu mtangazaji.
Labda ungejitambulisha mbele ya watazamaji wetu.
Bon, kwa majina mimi ni Maître DEGAULLE Malembe, niko président wa Conseil ya Jeunesse wa vile ya Baraka. Natokea Baraka, ndugu mtangazaji.
Na asante sana mtazamaji, kama unavyotoka kusikia ni kiongozi wa tuseme vijana katika mji wa Baraka, anaitwa Maitre DEGAULLE Malembe. Asante sana kiongozi, siku ya leo labda tutakwenda kuzungumza pamoja nawe na vile vile na watazamaji wetu kulingana na suala la mashindano ya kiurafiki au tuseme tournoi katika lugha la Kimombo, ambayo mpaka sasa tulikwenda kuona matangazo ambayo ilikwenda kuendeshwa na uongozi wa mji wa Baraka wa vijana kwamba kuna maandalizi ya mashindano ya kirafiki katika timu mbalimbali kama vile mechi ambayo itakwenda kuchezwa na hivyo ikaenda kupewa jina la Amani. Labda tungependa kufahamu au watazamaji wangependa kufahamu kiundani zaidi lengo la kwenda kuandaa mashindano hayo.
Bon, ndugu mtangazaji, ifahamike ya kwamba tunashukuru kwanza kwa invitation.
Ndio.
Kwa invitation mu studio yenu. Je crois que personnellement c'est pour la deuxième fois, si pas troisième fois, mara tatu wala ya pili niko mbele ya kamera za studio yenu ya television yenu. Nashukuru sana, ile inaonyesha kwamba hii television ni partenaire privilégié wa Conseil ba Jeunesse. Na ndio maana wakati nipata invitation singiliangalia de gauche wala droite, il fallait tu nikuwe honorer kwa invitation. Kienda penda kuongea kwanza ni kusema Conseil ba Jeunesse sisi ndio uongozi wa vijana katika jiji la Baraka. Na gisi tuko uongozi wa vijana, tuko na jukumu ya kuencadrer jeunesse, ya kuencadrer jeunesse. Na tena hii periode yenye tuko mwayo, tuko mperiode ya nani ya tuko mperiode ya mavacances, gisi tuko mperiode ya mavacances, tuko na vraiment na obligation ya kugérer jeunesse. Na tulisema que kupitia kandanda wala kabumbu ni namna ya bien sana, soit ni opportunité à l'occasion ya ku encadrer jeunesse, et surtout période tuko mwayo, il faut tuangalie gisi cohésion sociale, donc le vivre ensemble, kuangalia gisi babiana mapasho kwa fasi moya. Il est vrai que juu ya matendance ma politique manini, jeunesse iko partagée, mais au moins au niveau ya conseil ba jeunesse tuko ni ile obligation ya kuangalia gisi kutia babiana fasi moya, na tukasema il faut tafute cadre yenye tatupermettre jeunesse ikuwe na wakati ya kutanana na kuongea na kuexprimer furaha yabo. Na wakati tulikala chini tukasema non, tuangalie gisi kuorganiser compétition, na tukamata sasa ni maclub ziko professionnel, hapana, tulisema ni maquartier, donc ensemble ya maquartier za ville za Baraka ba créer ma équipe ya foot na tuangalie gisi tu mener le championnat, le tournoi. Na hivi tuko na au moins 4 jours depuis tuli lancer ile championnat na inaendelea mzuri le tournoi.
Asante kiongozi. Nilivyokusikiliza vizuri ni kwamba lengo la kwenda kuandaa mashindano hayo ni kupenda kukusanya vijana kuwa katika umoja. Kwa nini mlipenda mpaka mashindano yaanze katika michezo ya kandanda? Kwa nini msianze na project nyingine tofauti na mpira?
Bon, en fait tuko na projet za mingi, tuko na projet za mingi, na sasa kuna projet za mingi kwa mwa inapaswa anza tu. Kwa mwa inapaswa anza, na tulifikiria ya kwamba il Foot ianze kwanza juu stade, au moins stade ni ya l'État et puis il faut tout dépense ya kidogo ya kutengeneza RDG pour que bacheze ma conditions mzuri. Mais néanmoins tukwa na yuwa tushafanya ingine ma activités za mingi za ma conférence débat depuis tukue kunani ku pouvoir en tant que tukamate présidence ya conseil ba jeunesse iko tu hii tournoi ndio ilianza. Au moins tushafanya ma activités zingine, tusha kwa kuréunir ba jeune kuongea juu ya masuala ya kutafuta kazi, tushatafuta ba spécialiste basha animer zile conférence. Récemment hapa tulifanya ingine conférence yenye inaangalia juu masuala ya nani ya usalama wa jijini Baraka. Vijana walikuwa wengi tu et je crois mlikuwa pale, television ilikuwa.
Ndio.
Donc hii tournoi iko njo projet ya kwanza yenye conseil urbain isha exécuté depuis tuko mwi mandat ou soit depuis balitupatie ile nani, balituvote pour que tu gérer conseil ba jeunesse. Donc le tournoi ni parmi ma projet zetu tuko nazo kabia meme ziko za mingi na ikukua ya kwanza, ndugu mtangazaji.
Asante sana Maitre DEGAULLE, nafikiria kwamba watazamaji na vijana walio wengi katika mji wa Baraka wanafata masemi yako, labda katika mashindano haya ambayo yalikwenda, ambayo nyinyi mnaandaa kama vile uongozi wa mji wa Baraka, je, mmezaminiwa au ni uongozi pekee wa mji wa Baraka ndio ambao umeanza hiyo projet au labda kuna shirika fulani ambalo linawashindikiza nyuma?
Bon, il est vrai, ndugu mtangazaji, conseil ba jeunesse kuna maprojet za mingi na muzile projet zetu tuko nazo tunatafuta kwa wazamini, hata zile conférence de base tunaorganizaka. Il arrive des fois tunalouaka salle, tunaangalia, tunalouer salle, kunakuwa question ya logistique, radio, télévision zinakuwa pale. Il arrive des fois mu salle kwa insuffisance hata ya viti, tunavitoshaka fasi ingine vinakuya na bakufanya usafi banalipiwaka pesa. Conseil ba jeunesse, il est vrai que ni tengo ya vijana, mais hatuna taxe, hatuna kingine. Tunakuwa tunaishi kupitia misaada ya partenaire, que ça soit étatique, que ça soit privé, des partenaires ma ONG wanatusaidiaka, mais au moins mwi période tuko mwayo ya vita, au moins ba partenariat zetu za ma ONG hazisikiki kabisa parce que hali ya usalama haiko bien, haipermettre bakuwe na bakuwe disponible juu ya kusaidia conseil ba jeunesse. Alors dans ce cadre, mwi tournoi tuko mwayo, tuko na partenaire ni kijana wa Baraka Mesai, anaishi Kinshasa, bwana Selemani Chaboba, ni jeune wapa Baraka, au moins yuko Kinshasa makazi, mais ni kijana wa Baraka. Wakati tulianza lancer projet, tukafa appel kwa partenaire, akasema non, voilà président, ndeza angalia koma kubasaidia kuorganiser ile compétition ya maquartier, il faut bon mzuri sana. Tukaongea naye na akasema iko tayari. Sasa gisi tuko na ma programme zingine, ma projet zingine, tuko na partenaire et que donc mwiye tuko mwayo kuko ndugu Selemani Chaboba kiana pa Baraka, mais pour le moment, pour l'instant iko Kinshasa juu ya makazi. Voilà un peu ndio partenaire tuko naye ni compétition.
Na labda tungependa kufahamu timu ambazo zilikwenda kuorozeshwa ni idadi ya ngapi, na vile vile kuna zawadi gani ambazo zinaandaliwa, au tuseme mshindani wa kwanza atakuwa ni nini kama vile zawadi ambayo atakwenda kupewa?
Timu ziliziaffilier ou soit quartier ziliziaffilier, parce que kusema timu c'est trop fort. Quartier tuko na quartier 13, tuko na quartier 13 njo zenye zilijiorozesha. Je crois mko na calendrier, tulipartageaka calendrier ku télévision yenu, donc ziko 13, voilà. Na par rapport ya mazawadi ile banaita mu français trophée, valeur ya trophée, wa kwanza atakuwa na dala 150, c'est-à-dire 150 $. Wa pili atakuwa na 80 $ et watatu atakuwa na 60 $. Alors tukasema pour que compétition ikuwe na nguvu, ikuwe efficace, tuangalie gisi tuencourager ba joueur, et que donc mwenye atakuwa na goli za mingi mu tournoi, ule mchezaji atakuwa na tunzo. Je crois que tutairendre public mu 2 jours Gardien mwatafika ku finale mwana mwataencaisser goli za kidogo, yani kipa mwenye atatoka kipa bora mwenye hata encaisser goli za mingi na afike ku finali, naye atakuwa na tunzo. Voilà un peu tulitia vile manière ya kumotiver ba athlètes wala wachezaji pour que wakuwe na nguvu zaidi. Na sasa kisi tunaonesha ku hii édition tournoi Amani, juu niuliza saa moya pourquoi tulitia jina ya Amani, n'est-ce pas? Ah, okay. Amani, ndugu yangu, utaelewa ya kwamba saa hii tuko mwhali ya vita, tuko mwhali ya vita, na ile vita ndio iko Mkongo, maiko Kongo yote ndio iko muvita kabia même nchi yote iko préoccupée na hali ya usalama mdogo wenye unatusumbua. Shi tuko mu province ya Sud Kivu na vita viko Mkongo, mais mu province mbili, province ya Nord Kivu na province ya Sud Kivu. Oshie vile Baraka tuko mu province ya Sud Kivu, front iko à quelques 200 km, donc mu territoire ya Walungu côté ya nani ya Kamanyola ya ville. Alors shi hapa tuko mpsychose hapa Baraka kuko bashakimbia, kuko benye walikimbiaka wakarudia, na kuko benye mpaka saa hii abayui wako mwale ya sitofahamu. Na souhait ya jeunesse ni kusema que amani rejee nchini Kongo. Ndio tukasema kila watu wako na manière ya kuexprimer façon ya kutafuta amani. Shie ku niveau conseil ba jeunesse tuliwaza ile tournoi yetu tunatia interquartier, tukipatia jina ya amani, humanité Kongo mzima na vyoko nje ya Kongo bataelewa ya kwamba vijana wa Baraka wako na haja ya amani, wako na besoin ya amani.
Katika miundombinu ya kuhamasisha vijana katika amani.
Voilà un peu ça, ndugu mtangazaji. Ndio maana tulisema kui période tuko mwayo hatuna jina ingine yenye iko ya amani, juu tuko na besoin ya amani. Vijana wa Baraka biko na hamu ya amani, bila amani hakuna kitu kitaendelea. C'est pour cela, ndugu mtangazaji, ili ndio ilikuwa motivation ya sheku panga hii tournoi ya maquartier za vile za composer ville ya Baraka jina ya amani. Voilà un peu motivation yenye ilikuwaka na paske tuko mwila amani na ifo babiana bayoke bakacheza na bayoke amani itakuya tu, Mungu atasaidia. Ndio tukasema kubale ba athlète, bale ba joueur, au moins kwa kubamotiver bacheze mzuri na football ya qualité, tutie au moins hata ba joueur au-delà ya maquartier zitapata ile matrophée, zile maquartier zitakuwa za kwanza mpaka za tatu, tutie na ba joueur hata bamwa wawili wenye batamarquer hii tournoi. Ndio tukasema mfungaji bora atakuwa na zawadi na kipa goal gardien mwenye atafungiwa goli za kidogo na afike kwa finali. Voilà un peu ça maconditions zetu tulitia na vile tulipangilia compétition.
Yeah. Naam, asante mtazamaji, ni katika mwendelezo wa kipindi chetu ambacho leo tumeamua kumtembelea kiongozi wa vijana katika mji wa Baraka ambaye tunazungumzia kuhusiana na mashindano ambayo ni ya kirafiki ambayo yanafanyika mjini Baraka kwa kuchukua vijana wa kata mbalimbali, na amekwenda kuonesha ni kiasi gani kwamba ni katika malengo ya kuhamasisha vijana kujua umuhimu au kutafuta amani. Labda kiongozi, nirudi kidogo nyuma. Kuna sehemu nilikwenda kusikia kwamba tuseme mshindani wa kwanza atakuwa na dala 150 kama nilivyopata kusikiliza, na hapo ulisema kwamba kuna kata 13, 13 quartier tuseme $150 mtu wa kwanza. Hivi mtu wa kwanza akiwa na dala 150, una uhakika kweli mtu wa 13 atakuwa na ngapi, kiongozi? Kwa sababu hii inaweza ikapelekea baadhi ya kata nyingine kwamba tuseme mtu wa tano hawezi akawa hata na dala 50. Ule mtu wa 13 yeye yuko na zawadi gani?
Bon, ndugu mtangazaji, mimi nawazia kenye conseil ya jeunesse ilipanga haiko expérience ya kwanza.
Yeah.
Expérience ya kwanza en terme que ma organisation zingine zinakuwaka, organisation zingine zinakuwaka. Na hapa jijini Baraka statistiques za hapo nyuma usote expérience inatuambia kwamba en principe Trophée na kwaka wa kwanza mpaka wa nne, hata ku mondial ndio tunaonaka. Okay. Na ile tulisema que tukitia mpaka watano, compétition itakuwa na nguvu. Parce que c'était possible tutie wa kwanza kweza par exemple na $50, tukia tunashusha shusha, tukia tunashusha, tukasema hapana.
Kiongozi, samani, swali langu liko kwenye budget ya pesa. Tunakwenda kuuliza kwa niaba ya vijana wote wa mji wa Baraka na zile kata ambazo zilikwenda kujiorozesha. Kwa nini budget isingeanza juu ya 150 ili kuvutia kata zingine zipate kujumuika pamoja, japokuwa kwamba mshindi wa kwanza mpaka wa nne ndio wanafaidika kupata ule ushindi ndio, lakini katika uongozi na katika masemi uone kwamba watakwenda kusema kwamba labda uongozi wa mji wa Baraka ulikwenda kutushushia kiwango cha pesa, wangeanza labda 300 afu kushuka.
Bon, par rapport ya kiwango cha pesa ile yote na inakuwa na tenir compte na ma moyens ziko disponible za organisation. Okay. Parce que mie ndiza pa nzisha hata compétition ya $1000. Mais néanmoins yenye nakupatiaka force ni sa una mobiliser makuta, unatafuta makuta. Ile makuta yenye utakuwa nayo ndio ta permettre utie kiwango kikubwa. Leo tuko na partenaire au moins plus ma force ya nani ya organisation interne ya conseil ba jeunesse, donc contribution locale ya nani ya conseil ba jeunesse. Mais ingilikuwa sisi tupata zamini hata watatu wawili, pourquoi pas tuchezeshe hata $2000 tuichezeshe. Donc ile montant yenye tunaweka na leo iwe kama tuwe na galompe ile sasa $50 tia mafranc utasikia ni laki ngapi za makongomani yake. Donc kui conjoncture tuko mwayo ile nayo yakuwa kidogo juu uulize compétition ilipita walichezea ngapi na balimouiller maillot sérieusement, mais au moins siko pale juu ya ni fanya allusion ku compétition yenye ilipita, mais néanmoins tukipata bengine bazamini benye bateza tuongezea kiwango cha pesa fulani, nafikiri prochainement édition ingine, parce que ni édition ya kwanza kisi nilisema ni tournoi Amani yenye iko organisé na conseil ya jeunesse, première édition. Et donc kama tunasema édition ya kwanza, yani édition ya pili itakuwa na ile édition ya pili ikakuwa, tukipata bengine partenaire batakuwa batatusaidia zaidi par rapport ya hii tuko nayo saa hii ma moyens disponible, na wazia ya kwamba kuchezesha ya pesa mingi haitakuwa problème, ndio mtangazaji, mais ce n'est que le début, ni mwanzo. Espérons que expérience ya pili wala tatu itakuwa bien sana.
Kabla ya kutamatisha hiki kipindi, kiongozi wa vijana katika mji wa Baraka, kuna hili swala ambalo huwa linatokea zaidi sana, kuna mashindano upande mwingine na watu wanakwenda kuweka kiwango cha pesa, na baada ya hapo mshindani wa kwanza anakwenda kupita, lakini kuna madhara pale mbele. Tuseme mfano ikienda kutokea kwamba mashindano yalikwenda kufanyika alafu wale wa kwanza wakupata zile pesa, au labda kukakwenda kusikika habari kwamba labda pesa hazikuenea, nyinyi kama vile viongozi mnaweza kuhakikisha vipi katika hizi kata 13 ambazo zitakwenda kujikusanya katika haya mashindano, kwa sababu huwa yanatokea mara nyingi katika haya mashindano ya mpira, utasikia watu wanapigania kombe fulani, lakini baada ya mwisho wa siku mtu wa kwanza akupata zile pesa. Una neno gani kuhusiana na hilo pointi?
Ndugu mtangazaji, bon, mimi nasikia kitu nauliza, mais siwazi kama ile expérience itaweza ikatokea ku conseil ba jeunesse, parce que bon, vraiment siende jibia parce que habiwezekana, hein, habiwezekana, na ndio maana sienda kujibia ni parce que habiwezekana.
Ndio inaweza ikatokea. Oui.
Conseil ba jeunesse hawezi kamata ile risque ya tuitishe baviana, tualerte ba autorité yote, kisha watu bamouiller maillot jusqu'à fatiguer et après kusema no makuta ikukua.
Kiongozi, wewe ungetakiwa ungepashwa kuhakikisha hilo neno ulihakikishe kwa kunyoosha, kwa sababu unajua hata viongozi wengine wakati wanaanza budget fulani huwa wanasema kwamba haiwezi katokea, mwisho wa siku inatokea.
Mi Ndugu mtangazaji, naambia watazamaji ya kwamba pesa zipo na mkitamani asiku match mwani zilete muzione, mimi sina problème, parce que kuhakikisha ni kitu kingine na kukamilisha ni kitu kingine. Bon,
Ndio.
utaweza kuwa uko na raison, utaweza kuwa uko na raison parce que unasema ke bishafikia kuma compétition zimoya, mais je ne pense pas, siwazi kama conseil ya jeunesse biteza fikia vile kile. Donc bakipenda ku match mwani balete. Bon, c'est ça kisi match ya kwanza. Na match ya kwanza nilibambiaka wakati mimi nafanya lancement, Nikamwambia mwenye atayaza goli la kwanza nitampatia pesa fulani zenye haziko hata prévu mu hii compétition. Na ilikuwa match ya quartier Ma Campagne na quartier Malala. Uulize beba kwa ku stade. Wakati mimi nafaa lancement nikamwambia mwenye atayaza goli ya kwanza nisikuwe penalty. Yale no kulikuwa occasion akafunga goli ndampatia zawadi. Na saa balicheza ile vrai kuko daira alikuwa dorsal numero 12. Ule kiana alikuwa anacheza 2000. Alikuwa 2000. Kapata occasion mzuri na kayaza goli ya mzuri sana. Na kumita ava baanze kamwambia jeune homme ya président hawezi danganya venye alisema. Nikampatia nyingine. Et tout le monde avait vu, c'était aussi au vu de tous ba supporters bote kwa pale ku stade wakapiga makofi wakasema na président vraiment vyenye ulisema unahakikisha. Et que donc siwazi ndugu mtangazaji, na nahakikisha mbele ya ba téléspectateurs walikuwa tufuata saa hii ke makuta iko na haiwezi kakosekana. Ah, vraiment makuta haiwezi kosekana na hatuwezi kamata risque ya kuorganiser compétition na tu prévoir manani ma trophée na par miracle ile makuta isikuwe. Je ne pense pas kama c'est une façon sérieuse ya kuservir jeunesse ya ville ya Baraka. Et que donc kama vinakuwaka, mais au moins la jeunesse de la ville de Baraka iko na chance kwanza kutupata sa vile wa président, et au moins ile sériosité tuko nayo kuma kwetu tunaitia mu conseil ba jeunesse pour que vitu biende vitu vite na vikuwe mpe mzuri sana.
Naam, asante sana kiongozi kwa uhakika huo na kwenda kuhakikishia vijana kwamba hakuwezi kuwa na chochote kile ambacho kinaweza kikatokea. Labda kwa kumalizia kipindi hiki kiongozi, neno lako la mwisho kwa vijana aswa wale ambao wanakuwa na mawazo tuseme mu sens négatif, wale ambao wanafikiria kwamba labda ni wizi fulani, labda ni jambo ambalo la kujipangia halina umuhimu, na kwenda mu sens positif, tuseme kwa wale ambao ni wanakusapoti katika huu mradi, neno gani la mwisho kwa raia na vijana wa mji wa Baraka?
Bon, mi d'abord naenda kushukuru partenaire wetu Monsieur Michel Chaboba kwenye iko mpatia amsabai kwenye iko.
Ndio.
Et puis naenda kushukuru meya wa jiji mama, aksanti kwa soutien yako ku jeunesse ya ville ya Baraka na basupportere bote, basupportere bote na basabai na bambia bapende tournoi, ni tournoi iko organisé pour la première fois mu ville ya Baraka. Conseil urbain ya jeunesse ina organisé compétition ya qualité parce que kuonesha kama watu wako sérieux inaanza kuma vitu budogo budogo. C'est pour la première fois que bana organiser compétition mu stade, batengeneze terrain gisi kasiwe kama ushafika mu stade. Conseil urbain ya jeunesse ilitafuta ma machine ikaraze, c'est-à-dire saa hii hakuna sena goli ya kuingia juma, yani ilizuia ballon, hakuna. Tukamwambia non non, c'est du sérieux, c'est du sérieux.
Vraiment.
Tukatia mashine mule ikatengeneza, donc RDG yote iko, donc athlète bien anapenda kufaa ballon ndio kisiku anatengeneza ballon ni inafika kwenye anapenda, ukakitia passe pembeni inafika. Ile yote inaonyesha ni qualité ya sériosité. Ukifika ku stade ya de l'ordre. Ake donc kiendeza sema neno ya mwisho ni kusema tunashukuru ba partenaire yetu yote, que ça soit l'État congolais ici représenté na maire wa jiji, ma partenaire, ma quartier, parce que ziko hyper impliqué. Niko naona hata kuko wenye iko na calendrier meko anita mais président leo kuko match, ngambia oui oui match iko. Et que donc mtafahamu ya kwamba jeunesse ya Baraka, et non seulement jeunesse, population yote ya Baraka iko impliquée, parce que leo ma quartier kuna kuta kama quartier fulani kuna match. Okay, ndugu mtangazaji, biko bana kongola mulango ku mulango, c'est-à-dire quartier yote iko nasema non, leo il faut tupate victoire.
Niko nakufuata.
Tu vois même ba chef de quartier biko kwa mobiliser, unaona saa ya match ba chef de quartier bawili banakutana, mwambia mon cher leo nakia tola victoire, huyu asema nakia tola victoire. Allez-y comprendre degré ya considération ya hii tournoi au sein ya ville yetu ya Baraka. Nashukuru ba chef de quartier kwa implication zabo zote. Nashukuru comité yangu yote ya conseil ba jeunesse na ba influenceur ba jeunesse yetu, ma réseaux sociaux tout ça, niko naona biko nafanya commentaires ziko positif.
Za nani za hii tournoi, na bashukuru na basalimia kwa viko, siwezi taja majina kwa mingi benda salimia ba sasa na président kama usema katelo kacha tel, mais que donc bote na basalimia ba comité, ba groupe ya conseil ba jeunesse CJ Baraka, ba membre yote ya CJ Baraka, na basalimia na bambia que non, voilà, président kwa pamoja na soutien yenu ni ya maana sana. Na ndio vile, bon, ce n'est que le début, ce n'est que le début. Et tunawaza ya kwamba tuko na maprojet za mingi au nom ya jeunesse hii. Tunafurahisha ba footballeur, kesho tutakuwa na kitengo kingine, kesho tutakuwa na kitengo kingine ambacho watasikia bien, na mwi mandat yetu kila kitengo kitajisentir que non, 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 tulikuwa honoré. Niko na babiana meme ba pêcheur, meme ba débardeur. Kesho msishangane bambia non, voilà, leo nda primer débardeur wa kwanza kubeba mzigo wa kilo kushinda wengine.
Hata mvuaji atakayevua samaki nyingi.
Bila yote je dois y arriver que donc hii tulikuwa tunafurahisha banani ba footballeur. Prochaine étape itakuwa vingine, kitengo kingine ndugu. Hata mwe ba télévision, hein, tuko tunabafata, tunafata maqualité za ma interview, tunafata qualité za ma image et puis reportage gisi biko tutaangalia radio télévision ya bien, ba journaliste ya mzuri, on y arrivera certainement, inshallah.
Ah, asante sana kiongozi, japokuwa wengine wanaweza kusema kwamba masemi ya kiongozi yanakuwa ni kuvutia watangazaji. Naam, ni tuseme kwamba ni hapo tutakuwa tumemaliza kipindi chetu, mpenzi mtazamaji ambaye ulianza kutufata toka mwanzo hadi mwisho. Nilikuwa na mwaliko wangu mgeni wetu ambaye ni kiongozi wa vijana katika mji wa Baraka, Maitre DEGAULE Malembe, ambaye umemuona alikwenda kuzungumza kuhusiana na mashindano au competition, tuseme tournoi ambayo ilikwenda kupewa jina la Amani, katika lengo la kutafuta amani haswa katika vijana ambao ni wazoefu wabobeaji wa mpira katika kata mbalimbali.